Nataka akasomee nini? Nataka kuwa anashona au anashona suti, aende huko huko. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo 1 sura ya kwanza mstari wa 3. Sogee mbele. Niko hapa kwenye kuwaza mazuri. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza na mstari ule wa 3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Usiku na mchana. Yaani Paulo anamshukuru Mungu. Kwa nini? Yeye anamwabudu kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu. Kwenye maisha yako kumbuka mazuri Mungu aliyokufanyia. Na kila Mkristo Mungu amemtendea. Kila Mkristo Mungu amefanyaje? Amemtendea. Watu walioenda Loliondo asilimia kubwa wamekufa na wengine wamefilisika kabisa. Ukikumbuka mazuri ambayo Mungu amekutendea, hakika utakuwa imara, hautarudi nyuma, utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu hili kwenye hiyo hoja namba 1, kusahau. Kusahau. Nianze na wameshaandika kusahau. Kusahau ni nini? Kusahau ni kuanza upya. Maana yake ukisahau unakuwa umejenga msingi mpya wa maisha mapya na vyote utakavyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kusahau kwamba kuna mambo yale ya maumizo, mambo ya mateso, mambo yaliyohangaika, mambo ambayo ulikosa amani, kwamba unapokuwa umemwamini Yesu, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba ni lazima uyasahau. Unapoyasahau yale, unaanza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni uchumi utaanza upya. Hata kama ni kuvaa utaanza upya. Hata katika kununua utaanza upya. Hata kuongea kwako unaanza upya. Hata kulala kwako unaanza upya. Hata kusema, yani vyote unaanza, yani umesahau. Wameimba wimbo Kusamehe ni kusahau. Si ndio? Umeimba wimbo kusamehe ni kusahau. Nikufanyeje? Kuachilia. Tunaachiliaga. Ndio swala la msingi. Maana tusiimbe tu, ni kuachilia. Tunaachiliaga. Yaani nakwambia hivi, yani hivi hatuachilii, tunategemea msaada wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unalibeba. Unainuka nalo. Ukimwona aliyekukwaza ndio unamuona, yani ukimwona anasikia kichefuchefu, tapika basi yaishe. Hamna nalo. Yaani mimi kwa kweli nilikuwa na moyo. Sasa umeenda wapi huo moyo? Yaani mimi nilikuwa na moyo wa kufanya jambo fulani. Sasa wewe huo moyo umechomoka, umeingia moyo gani sasa? Si ndio? Nilikuwa na moyo kabisa, nataka yani ninunue maiki tano. Sasa umechomoka, umeingia moyo gani? Kwa hiyo kusahau ni jambo la msingi kwenye maisha ya Mkristo, ili asipate madhara ya moyo kupanuka, moyo kujaa maji, moyo kugonga mapigo haraka haraka. Yaani.